Kutimiza mwaka huu mmoja aliyofanya mengi akishirikiana na nyinyi viongozi wetu wakuu, wewe makamu wa rais, lakini vilevile waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamu wa pili wa Zanzibar. Kwa kuonyesha hilo basi kazi iendelee na uchumi wa bluu ukiungana pamoja ndio unapata hii. Tanzania, Tanzania. Shangwe hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sambamba na kutimiza miaka 100 na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vile vile miaka 117 kukumbukiza kifo cha hayati Abeid Amani Karume. Vile vile ni mwaka mmoja huu wa Samia Suluhu Hassan. Hizi zote ni shangwe, hoihoi, vifijo na nderemo. Uchumi wa bluu kama umeshika hatamu ukizingatia na kazi iliyoendelea. Mapinduzi daima mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kurudi kwenye umbo lile, basi sasa hivi ni mazoezi ya viungo, mikono, mabega na miguu, wakijiandaa kwa tukio na tendo lingine. Hii ni halaiki ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoa wa Njombe. Halaiki bado inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya umbo lililofuata hivi sasa hapa kati, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ramani ya mkoa wa Njombe. Ndani ya ramani hii zinaonekana wilaya nne zinazounda mkoa huu wa Njombe: Wanging'ombe, Njombe, Makete na Ludewa. Hizi ni wilaya nne zinazounda mkoa huu wa Njombe. Ndani ya wilaya ya Njombe utafanyika uzinduzi, ndipo hapa tulipo vijana wetu wanakwenda kufanya kumbukumbu ya uzinduzi wa mbio za mwenge pale kwenye wilaya ya Njombe, kisha utakimbizwa kwenye wilaya zote na kuelekea kwenye mkoa mwingine. Vijana wa halaiki wanaingia kuashiria kwa leo ni uzinduzi. Hao ni vijana hawa hawa wa halaiki wanakwenda kwenye uzinduzi wa mwenge kwenye wilaya ya Njombe iliyobeba jina la mkoa huu wa Njombe. Kisha watauimbia hoihoi, shangwe na nderemo ukielekea kwenye wilaya kuzindua miradi na kuweka mawe ya msingi. Hapo ndio uwanja wa Sabasaba sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa mwenge unazinduliwa. Hiki ndio kitendo utakachokifanya, tunaashiria wewe ndio unazindua mwenge leo. Mwenge shangwe mwenge, mwenge tunaukimbiza, bado utakuwa kikombe, mwenge.
Wa kiitifaki, mwenge sasa utarejea Ruvuma na kurejea kwenye mbio kwenye wilaya na mikoa mbalimbali nchi nzima. Halaiki inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimebeba ujumbe makusudi au ujumbe maalum. Ujumbe mkuu ni sensa, misingi na mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa kuyafikia maendeleo ya taifa. Lakini pamoja na hivyo kuna ujumbe wa kudumu mbalimbali. Hao waliosimama ndo maofisa wa kuhesabu sensa na waliokaa ndio wanakaya wanakwenda kuwahesabu sasa. Mahesabu yanafanyika kwenye kaya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote jukwaa kuu na majukwaa mengine, baada ya umbo la sensa, vijana halaiki wanarudi kwenye umbo la mstatili tayari kwa onyesho lingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, halaiki hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoa wa Njombe. Picha unayoiona mbele yako mgeni rasmi ni katikati ni mwenge wenyewe wa Uhuru, utang'ara, utameremeta. Pembeni kushoto na kulia ni wananchi wa wilaya hiyo wanauimbia huku mwenge uking'ara. Sasa wanauimbia mwenge na unameremeta. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya umbo la mwenge na wananchi wa mkoa wa Njombe kuimbia, halaiki bado itarudi kwenye umbo la mstatili kwa ajili ya tamko la kauli mbiu kuu ya kitaifa ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2022.